Hebu ngoja kwanza niache. Wewe Oscar, ni kwamba hujasikia?
Na nini tena?
Maajabu yatakuja kuisha katika hii dunia.
Maajabu.
Wewe. Sitaki kuamini hujasikia hata hili.
Nini?
Hii hata hili hujalisikia. Sikuhusu fumanizi la padri.
Familia ya padre.
Afu mtu wa Mungu.
Ya, ni kweli. Lakini unajua nini? Nyuma ya kila padre kuna pepo anapigania anguko lake.
Sijui chochote.
Ikiwa tuna lugha kuwakosoa, lazima tuwe na hiyo lugha mara mbili zaidi kwa kuwaombea. Ukiwa hodari kwa kuwasema tu itakufaidia nini? Bali tuwaombee mapadre, tuwakingie vifua, tufiche aibu yao kama kanisa, tubakie tukiwalinda na kuwaombea. Kama ulimsema kuhani yeyote wa daraja, yawezekana ni bahati mbaya ama kwa makusudi, basi nenda kaungame. Hutoweza kusogea kiroho na kimwili, kwa maana kuna ukoma ndani yako katika kila ufanyalo.
Yesu wangu. Yesu wangu.
Ili ukoma uondoke, nenda ukatubu na kuungama. Nenda na ukaseme, nilimsengenya baba yangu wa kiroho. Wapendwa, padre kweli ni binadamu kama mimi na wewe, lakini ni mboni ya jicho la Kristo. Ukiigusa hiyo, kweli umemgusa Yesu mwenyewe. Ukimgusa padre, umemgusa Kristo mwenyewe. Leo hii muombe Roho Mtakatifu akukumbushe wapi ulimsema vibaya padre wako. Nenda ukatubu na kuungama, ukabebe mzigo wa kuwaombea na sio kuwasema. Waamini wana jukumu la kuwahudumia na kuwalinda mababa, na tuwastiri katika yote. Kuwasema vibaya haitufaidii lolote, bali tuwakumbuke katika sala zetu. Pia watawa waliotangulia mbele za Mungu tuzidi kuwaombea. Ni mimi mtumishi wenu mdogo nisiyestahili, Oscar Mkatoliki. Tumsifu Yesu Kristo.